Ona sasa limekupata leo, pole sana baba. Bala, ili kweli bala, ona sasa limekupata leo, pole sana mama. Usijipige kifuani, jiangalie wewe na ukamucheka jirani. Limemkuta bala, mambo ya kesho haijulikani. Wenda ukawa wewe alimuchagui nani na nani. Angalia sana linapotaka kuja bala, halitoa taarifa. Linapotaka kuingia bala, huwa halipigi hodi. Nyumbani kuna bala, kazini nako bala, ukioleja kufika, jua siku yako bado ya bala. Ayaye, no, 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 no. Bala, ili kweli bala, ona sasa limekupata leo, pole sana baba.
Karibuni.
Karibu hiyo vipi? Tunataka pesa zetu.
Vipi, mbona mmekuja kama vile mmekuja kumkamata mwizi vipi?
Unataka tujaje? Tumejia pesa yetu. Uliahidi nini?
Leo ni Jumatano, lakini pesa sina. Naombeni mvute subira tena siku mbili. Mpo?
Tumeijia pesa yetu. Uliahidi leo Jumatano. Jumatano ndo leo. Tunataka hela yetu.
Shazma, mama unayejiamini, hatujaje kuangalia sura yako hapa na ulivyonenepeana kwa pesa za watu. Tumekuja kufuata pesa yetu. La hauna. Yaani leo ama zako ama zetu. Maana kwanza unatujua vizuri. Tunaingia ndani kuchukua kitu chochote.
Naomba tuheshimiane.
Heshima hiyo vipi?
Pesa nitatoa, lakini sio kwa staili kama hii.
Maua, Diana, kwani alituahidi nini asipotupa pesa?
Kama leo Jumatano hauna hiyo hela, tunachukua kitu chochote chenye thamani ya hela yetu.
Hakitoki kitu hapa.
Alafu hivi unajiamini nini? Alafu nafikiri unauelewa huu muziki wa 2022. Kwanza naona unanichelewesha.
Hey, dada wapi? Yaani hapa hakuna mwenye jeuri ya kuingia ndani.
Sasa kama kuna mtu mwenye jeuri ya kuingia ndani,
Kwanza we dada, unatuweza
Ita, ita, ita.
mlango mweupe, apite.
kwanza, unatuweza?
Apite.
Hey. Sikuamini ninachokiona. Yaani kwamba wewe kutusimamisha sisi hapa.
We binti. Yaani kwangu nikambuka moja hivi nikakakamata nikakaminya minya.
Ha? Nye vipi?
Maua, Diana, msipigizane kelele na hawa. Alafu isitoshe huyu mama yupo ndani ya mkataba. Makubaliano yetu ndio yatatenda kazi. Tusipigizane nao kelele. Cha msingi twendeni kwa mwenyekiti.
Nendeni popote.
Mama, kwa nini unakopa mamangu? Ona sasa mbwa anapokuja kukusumbua hapa. Kwa nini unakopa?
Nyamaza wewe. Kimya. Tena nyamaza kimya. Tena usiongee.
Hey! 2022! Ukizingua tunazinguana.
Hey!
Ili kweli bala, ona sasa limekupata leo, pole sana baba. Bala, ili kweli bala, ona sasa limekupata leo, pole sana mama. Usijipige kifuani, jiangalie wewe na ukamucheka jirani. Limemkuta bala, mambo ya kesho haijulikani. Wenda ukawa wewe alimuchagui nani na nani. Angalia sana linapotaka kuja bala, halitoa taarifa. Linapotaka kuingia bala, huwa halipigi hodi. Nyumbani kuna bala, kazini nako bala, ukioleja kufika, jua siku yako bado ya bala. Ayaye, no, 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 no. Bala, ili kweli bala, ona sasa limekupata leo, pole sana baba. Bala, ili kweli bala, ona Sasa limekupata leo, pole sana mama. Mabalaa yameniandama mimi, mabalaa yananisakama mimi oh.
Yani leo wakutapeliwa mimi, hivi leo wakusalitiwa mimi, kweli ndio naibiwa mimi, watu wananigeuka mimi.
Linapotaka kuja balaa halitoagi taarifa, linapotaka kuingia balaa huwa halipigi hodi.
Edi. Oye Edi.
Safarini kuna balaa, kijiweni nako balaa.
Koi.
Oya. Vipi mwanangu?
Ah, ngoja kwanza nipunguze kelele hizi. Ah. Ah. Za siku ndugu yangu.
Kama kawaida ndugu yangu.
Heri, utokapo kwema.
Fresh kabisa. Kwema mwanangu, vipi huko?
Mwanangu nilikuwa na furaha kubwa kukuona, lakini sasa baada ya kuniambia hivyo nishakupata na simanzi.
Kwa unataka kuniambia natafutwa?
Bado unatafutwa yani.
Sasa Edi nifanyaje mwanangu Edi?
Kwanza nikupe swali moja. Huko ulipotoka hamna aliyekuona?
Mwanangu kwa kweli wewe ndio mtu wa kwanza ndio nimekutana na wewe hapa njiani sasa hivi. Sijaona na mtu yoyote zaidi yako ndugu yangu.
Basi mimi nikuelekeze. Kama mimi ni mtu wa kwanza, basi niwe mtu wa mwisho kukuona. Hapa bado yani show ile ile.
Edi, kule kwenye nishaharibu.
Sasa nikusaidiaje mwanangu? Sema nini? Wacha ufanye kitu kimoja. Hapo usharibu na huko ulipotoka usharibu. Kwa hiyo nenda sehemu nyingine tafuta kajifiche.
Kwa unataka kuniambia hapa nikimbie tena?
Usionekane maeneo haya. Yani pita hivi. Nenda zako huko mbele kwa mbele.
Kwa hiyo unataka niende wapi sasa hivi?
Hautajua mwenyewe hapo usharibu.
Basi fresh, ngoja mimi niende zangu.
Fresh. Oa Koi. Vipi? Mwanaume ukimbia matatizo atakiwa yasovu.
Hivi mwanangu nafikiri msala mdogo. Vipi mwanangu?
Mwanaume utakiwa kukimbia matatizo anatakiwa yasovu yamalize.
Ina maana unaona msala ni mdogo?
Kitu cha kawaida sana hicho mwanangu.
Sikia mwanangu. Hapa kishanuka, na ushaniambia kishanuka. Au vipi?
Sasa sikia nikuelekeze. Swala lako limetulia mwanangu. Siwazi wala nini.
Afu acha masiara yako wewe.
Mimi nakwambia ukweli. Sasa nikudanganya ili wewe mwanangu.
Kwa sasa hivi fresh.
Yaani uko fresh, yani kumetulia. Yaani msako wako umepoa.
Kwa sasa hivi fresh.
Yaani umepoa.
Tazama kaa ni kwa amani.
Yaani ni fresh lakini sio kivile. Hata kama kikapo ukiweka kwa umakini, lakini umetulia msalaba. Sio kujiachia kivile, ah. Yaani kumetulia lakini sio.
Kwa hiyo nitaishi kama paka kujificha ficha, si ndio?
Ngoja kwanza nichukue radio kangu. Sasa sikia mwanangu. Mimi hapa sasa hivi naenda saluni kidogo. Kwa hiyo twenzetu, alafu tutarudi maskani.
Huko chini.
Twenzetu hivi.
Kwema lakini.
Nimeshakwambia kumetulia twenzetu.
Sije kwa nataka kunichoma ndugu yangu.
Kufika, jua siku yako bado ya balaa. Ay, ay, ay. No, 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 no. Balaa, ili kweli balaa, ona sasa limekupata leo, pole sana baba. Balaa, ili kweli balaa, ona sasa limekupata leo, pole sana mama.
Mhm. Ilikuwaje?
Maana siku ile tumekutana na kupa maagizo ya mdogo wako.
Ndio.
Sasa napeana tu mgongo. Nilikuwa bahati mbaya au nzuri, begi yangu nilikuwa nimeweka hivi. Sasa bega lilikuwa limechoka sana. Mkono ulikuwa nimeungana na ule mkanda, nikawa nimeachia nimegeza hivi. Basi dakika sekunde tu pale, basi begi lilipitiwa na mkono na nani na yule kijana mwizi. Bahati ule mkono haukuwa umeunganisha mkanda, la hivyo ungenivunja hata ule mkono. Basi akakimbia na ile begi, napiga kelele mwizi, sikupata msaada.
Aisee, pole sana.
Akakosa na bakora, akaingia uchochoroni akaondoka zake. Kwa hela zangu ziko mle, documents zangu za viwanja, za kustaafu. Basi kama ondoka nazo.
Pole sana.
Asante baba. Karibu sana.
Asante, mimi nimekuja ya lile swala uliloniambia.
Naam. Naam.
Sasa nimeitikia wito kuja kuzungumza.
Naam.
Eh,
Sawa sawa. Mimi nafikiri ulionana mdogo wako?
Hapana bado sijakutana naye.
Hujakutana naye. Mpaka hivi leo hamjaonana naye.
Sijaonana naye.
Habari zake hunazo?
Sina.
Mimi nafikiri kama nilivyokuambia, makundi. Huyu kijana ana makundi. Lakini nia yangu iko pale pale, nataka aoe kwa Bwana Kuilu. Unanielewa bana? Na utaratibu wote tulishafanya kule.
Nakuelewa.
Kwa hiyo sasa ibaki si mambo madogo madogo kumalizia. Sasa nilitegemea bwana yule aoe kama wewe ulivyokuwa umeoa. Na umri wangu naona umekwenda eh? Nataradi sana umri wangu. Sasa nataka nipate nione wajukuu kwake wakati bado niko hai.
Lakini baba, hii teknolojia ya sasa vijana anawafundisha mambo mengi.
Naam.
Hii kwenye mitandao anaingia, anajifunza tamaduni mbalimbali. Na ulimwengu wa sasa umejawa vitu vingi na vijana wengi unakuta wanapoteza muda sana kuangalia hivyo vitu.
Naam.
Na nikiangalia haya, nikamwangalia na yeye na utayari wake, anaona kama bado hivi hana utulivu wa kuweza kukaa na mke. Sasa huyu kijana wa leo ukimwambia umtafutie mchumba kama enzi zile nyinyi mmekuwa na wewe ulivyofanya kwangu, mimi naona kama bado tunakuwa hatujatenda haki. Yaani mimi ninavyoona ni bora tungelimwacha ye mwenyewe mpaka afikie umri aseme ninayekwenda kumuoa ni huyu hapa.
Mimi najua sikuelewi. Mnanielewa? Hiyo dunia ya tatu, si dunia ya kwanza ya wapi kule, mimi sielewi.
Nakuelewa.
Mimi nachotaka aoe mke. Na mke kwa bwana kule mtoto lazima aoe. Mimi nachotaka kusema lazima sasa tukutane naye. Tukae kitako. Tuongee naye, ni lazima sasa aoe. Kama wewe umekaa na mke na wajukuu na furahia matunda yako, na yeye nataka vivyo hivyo aoe na atakaa na yule mwanamke atatulia naye. Lakini haya makundi ni hatari na uoaji wake ni kwa bwana Kuwilu. Unanipata mpaka hapo? Kwa sababu wewe wakati mimi nakuozesha, mimi wewe ulimwona mchumba wako sikuta umeletewa.
Uliniletea.
Na mimi wazazi wangu walifanya hivyo hivyo. Lakini baada ya uchunguzi maalum.
Yaani kama nilivyokueleza, yani mazingira ya sasa na ya zamani yana utofauti. Lakini mi na ombi moja. Mimi ombi langu kwamba tutafute muda, mimi wewe na yeye tuzungumze. Tumsikie yeye pia ana mawazo gani juu ya haya. Nilikuwa nawaza kama Jumatano hivi, kama utakuwa na nafasi tumuite tuzungumze naye.
Sasa nikwambie Jumatano kutakuwa na kwa nyumba kwa majirani kule jirani kuna tambiko pale. Lakini nafikiri tukifanya Alhamisi itakuwa haswa siku nzuri, itakuwa na nafasi.
Jumanne.
Jumanne hapana. Jumanne hapana. Nilikuwa nikwambie Alhamisi, Jumatano kama nilivyokuambia sisi tunafuata taratibu wa mila za zamani. Kuna tambiko pale kijiji jirani nikashiriki pale. Kwa hiyo Jumatano itakuwa imekwisha, siku hiyo itarudi imechoka. Lakini Alhamisi kuna nafasi kubwa ya kuongea.
Basi mi nafikiri tumuandae hiyo Alhamisi asubuhi, tumuite tuje tuzungumze naye na yeye tumsikie na nini kuhusiana na hili.
Naam. Nia yangu iko pale pale. Nataka aoe. Unaelewa bwana?
Nimekuelewa.
Sina maneno mengi zaidi hapo. Asante sana.
Haya.
Haya, asante.
Haya.
Karibu.
Asante.
Linapotaka kuingia
Salimia wajukuu zangu.
Haya.
balaa huwa halipigi hodi. Safarini kuna balaa, kijiweni nako
Dada niambie za siku.
Njema mdogo wangu. Sijui wewe uko kutoka.
Mimi mzima. Nimewamisi. Nikaona nipite niwasalimie. Lakini hauna amani, shida nini?
Mdogo wangu, kuna jambo linatatiza sana. Kuna pesa moja nilichukua ya kundi. Hiyo pesa inanisumbua sana. Kuna watu wanakuja kunipigia kelele, wananifuata kama kote. Yaani kundi linakuja limechichamaa kama vile dozi ya Panadol mara tatu kwa siku. Wakija asubuhi, wanakuja mchana, wanakuja jioni. Mama, hapa ndani hapakaliki. Mama, panawaka moto, hapafai. Ndio hicho kitu kinachoniweka roho juu. Mama, ni nginja nginja. Sina raha mjini.
Kwani umechukua shilingi ngapi? Milioni ngapi?
Pesa yenyewe ipo basi mama, 450,000.
Yaani 400,000 watu waje asubuhi, mchana, jioni hawalali.
Ni pesa ndogo sana, ila inanisumbua akili na imenisumbua akili sana, kwa sababu kila nikipanga mipango yangu haiendi. Wenye hela wako moto. Angel, vipi mama, hujamuona mamako?
Samani mama, nilikuwa sijawaona.
Wow.
Wow.
Mzima.
Mzima mama mdogo, shikamoo.
Marahaba za siku.
Safi, kwema?
Kwema, mzima.
Mzima mamangu.
Umekuwa mdada.
Miaka inaenda mama.
Umekuwa mdada mrefu.
Masomo.
Masomo safi.
Hujaenda chuo?
Sijaenda chuo. Ila nitaenda, mama bado anarekebisha mambo, nitaenda usijali. Sawa. Nipo ndani mama.
Haya mwanangu, nakupenda.
Mtoto hajaenda shule.
Ndugu wangu, ndo swala hili. Swala ndo kama hili, mpaka leo mtoto hajaenda shule.
Sawa, usijali. Mimi nitakusaidia. Tutafute hiyo hela, mtoto aende chuo na mambo mengine yaende sawa. Wewe usijali.
Serious?
Usijali, laki nne tu. Sipate shida, nitakusaidia, tutaipata.
Kweli mdogo wangu?
Mtoto aende shule na mambo mengine yaende sawa.
Ya kweli.
Nipe siku hizi mbili. Hiyo kazi ndogo. Usijali.
Mdogo wangu, kweli?
Kabisa. Usijali kabisa dadangu, yaani usipate hata kichwa kisikuume, usipate pressure, kuwa na amani, lala, ota ndoto zako, enjoy maisha yako.
Nashukuru sana mdogo wangu. Kwa hiyo nilale niote ndoto zote.
400,000 kutelo.
Utaniachaje mzee? Najua umekuja bosi wangu mjini.
Sasa hiyo vitu vidogo. Nikuachie kwanza hapa kidogo ya kutumia nini? Hizo siku mbili.
Natoka ATM.
Uhakika ATM si unajua tena. Hapa hela ndo kwao.
Nakujua.
Usipate hata shida yani.
Asante mdogo wangu.
Haya basi mimi nikuache. Tuonana na wakati mwingine.
Asante. Nashukuru sana.
Haya.
Nakupenda.
Nakupenda pia dadangu.
Bala, bala, ili kweli bala, ona sasa limekupata leo, pole sana baba, pole bala, ili kweli bala, ona sasa limekupata leo, pole sana mama. Yani leo wakutapeliwa mimi, hivi leo wakusalitiwa mimi, kweli ndio naibiwa mimi, watu wananigeuka mimi, yo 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 yo. Oh, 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 oh. Bala, ili kweli bala,
Hivi ile issue ya lipa kwa M-Pesa umeifuatilia kweli?
Ndio. Aisee, nimeifuatilia.
Jamaa amekupa dokumenti zake tumshughulikie.
Hapana, ila nataka nikazipate sasa hivi uje umfanyie kazi yake kwa wakati.
Sasa utafanyaje? Na amesema na vielelezo vyote, TIN, leseni, kitambulisho.
Ameniambia atanitumia WhatsApp.
Okay, itakuwa ni vyema ili tuweze kuikimbiza chap chap, maana muda nao unayoyoma.
Yeah. Sawa sawa sawa.
mambo ya kesho haijulikani, wenda ukawa wewe alimuchagua.
Haina noma.
Dada, kwa hii vita ya Ukraine na Russia inazidi kutrend.
Habari.
Salama, karibu mzee.
Asante za kazi.
Safi, sijui nikusaidie nini?
Samahani, juzi nilipigiwa simu, nikaambiwa kuwa nimeshinda katika draw ya patapata shilingi milioni 1, na ili niweze kuipata ile pesa niweze kutuma 100,000.
Ndio.
Lakini wakaendelea kuniambia kwamba ili niweze kushinda zaidi naweza nikatuma nikaongeza kiasi cha pesa. Mfano nilikituma 500,000 naweza kashinda milioni 5. Kweli nilijichanga nikatuma ile 500,000. Lakini tangu juzi mpaka sasa hiyo pesa ambayo mimi nimetuma na waliniahidi kuwa nimeshinda sijaipata. Sasa sijui nitafanyaje.
Mzee, una namba ya mawasiliano uliotuma pesa?
Ndio ninayo.
Naiomba tafadhali.
Namba yenyewe hii hapa.
Mzee, kwa namba hii umepigwa.
Naam. Unasema?
Namaanisha kuwa umetapeliwa. Mzee, kwa sasa tunatuma SMS kwa wateja wetu.
Ndio.
Epuka matapeli. SMS inajieleza, endapo SMS itaingia ya kitapeli, utoe taarifa kituo cha polisi. Haijawahi kukufikia hiyo SMS?
Sa SMS na mimi ni mvivu mvivu wa kusoma, huwa zinaingia lakini huwa sizifuatilii sana.
Sasa mzee, tafadhali nakuomba ufike kituo cha polisi utoe taarifa.
Lakini mbona walikuwa na maelezo mazuri kabisa ambayo nilihisi kwamba naweza kufanikiwa.
Mzee, huo mara nyingi unakuwa utapeli na ni uhalifu wa kimtandao. Hivyo basi tunakuomba ufike sehemu husika. Tunaomba uende jeshi la polisi, watakusaidia. Ndio.
Ah, nashukuru.
Haya, sawa.
Haya, kazi njema.
Sawa sawa, na kwako pia.
Ah.
Karibu.
Bala, ili kweli bala.
Jamani, mimi nimewaita, au sio?
Naam.
Mimi siwajui, hamnijui. Sawa? Mimi natoka huku, nyie mnatoka huku. Sijui ni mtu na mke wake.
Hapana, hatuko pamoja.
Sasa kama nisije nikatoa zawadi nyumba moja, mtapata shida nyinyi. Sasa kama hamko pamoja, sawa? Mimi nimewaita hapa kwa sababu nataka kutoa zawadi.
Hem, tuone hiyo zawadi tuione.
Kaka, mimi sijataka maswali mengi. Mbona kama mna wasiwasi? Kama una wasiwasi, kaka nenda.
Ah, tunataka tuone kwanza hiyo zawadi.
Au wewe dada?
Ah, mimi sina wasiwasi.
Mimi mnanijua?
Ah, siku hizi unajua mjini kuna matapeli.
Kwa hiyo umeona mimi nakutapeli? Kama unaona nakutapeli, nenda. Kaka, mimi sina shida. Mwili nilionao mimi ni wa kutapeli wewe? Sasa nataka kuwapa zawadi. Ninaye jamaa wangu hapa. Nikimwambia tu chap, analeta zawadi. Sawa? Naomba nione mikono yenu kwanza. Nyosha mikono, mbona mnakuwa oga oga? Mbona kama nyota zenu zinafanana nyinyi? Sasa kwa sababu nyota zinafanana, nitaanza na huyu dada.
Naam.
Sio kama unanielewa?
Nakuelewa.
Dada, weka vitu vyako hapa chini. Kama una fedha mfukoni, dada, weka. Nenda moja kwa moja hadi pale kwenye lile ua. Utakachokikutana nacho basi iko ndo zawadi yako. Sawa?
Sawa.
Haya, nenda sasa, nakusubiri hapa. We kaka, nisikilize.
Naam.
Nimeacha nyumbani magari matatu. Mwili nilionao siwezi kumtapeli mtu. Naona mnaishi kwa mashaka, mna shida tupu. Kaka, mimi natoa zawadi bure. Sitaki nini wala nini. Dada, umepata zawadi? Uliangalia nyuma? Haya, fungua sasa zawadi yako tu. Hesabu, hesabu.
Hizi hela makaratasi.
Kaka, nimekwambia kama uniamini. Vipi? Mbona tunataka kusumbuana?
Bahati ndugu yangu.
Iko shilingi ngapi?
70,000.
Brother, na mimi naruhusiwa kuweka hapo chini?
Kwa hiyo sasa hivi ndio unaanza kujifanya unakurupuka eh? Haya, weka na wewe.
Ndio nimeanza kuamini.
Dada, beba mzigo wako uondoke. Sasa wewe kwa sababu ya ubishi ulionao utanyosha moja kwa moja hadi pale kwenye ule mti. Sawa?
Naam.
Pale utakata kona kwenye ule mti. Kwa chini yake kuna zawadi yako. Kwa ujeuri ulionao, ukikaa unageuka geuka nyuma, blaza unapunguza zawadi zako mwenyewe. Sawa?
Sawa.
Sisi tuko hapa. Wewe nenda.
Safarini kuna balaa, kijiweni nako balaa, wana ndugu wana balaa, marafiki nako balaa. Hey, yeah. No, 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 yo, yo, yo. Balaa.
Bala, ili kweli bala, ona sasa limekupata leo, pole sana baba. Pole bala, ili kweli bala, ona sasa limekupata leo, pole sana mama.
Yani leo wakutapeliwa mimi, hivi leo wakusalitiwa mimi, kweli ndio naibiwa mimi, watu wananigeuka mimi, yo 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 yo.
Oh, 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 oh.
Ili kweli balaa, ona sasa limekupata leo, pole sana baba.
We mzee.
Shikamoo.
Marhaba.
Sasa hizi.
Salama.
Hivi mmekuja kutafuta salamu hapa au?
Sasa kwa nini usalimie?
Tuna shida na mke wako.
Hayupo.
Baba, mbona sura yako inaonyesha kabisa mke wako yupo ndani, si umtoe tu?
Nasema mke wangu hayupo. Kuna shida gani?
Tunamdai hela zetu za jamvi. Alimdhamini mtu.
Sikiliza nikwambie. Huyu Salma kamdhamini Shazma. Kwenye mambo ya vikoba tupone kwenye vikoba. Shazma kashindwa kulipa hela. Kwa kinachofuata tunamfuata mdhamini wake. Mdhamini anatakiwa atoe vitu vya thamani kama hana hela.
Sifahamu chochote kuhusiana na mambo ya mikopo.
Kwa nini usifahamu na kati yule ni mke wako wa ndoa? Ina maana hajakwambia hiyo ndoa yenu vipi?
Nimesema sifahamu chochote, alafu naomba muondoke hapa.
Tunaondokaje bado mtaka Bi Salma? Hatuwezi kuondoka bila hela.
Mimi nasema naomba muondoke.
Si umtoe tu mlete.
Afu ujielewe mzee.
Naomba muondoke hapa. Sawa? Naomba muondoke hapa.
Alafu wewe jiheshimu, wewe mzee jiheshimu na sisi hatukuogopi wewe.
Naomba muondoke hapa. Naomba muondoke hapa. Naomba muondoke hapa wewe. Ondokeni. Si. Na balai. Anadaiwa. Mwanamke anadaiwa. Kwanza ina maana kila nikija nyumbani hayupo. Anadaiwa.
Mabalaa yameniandama mimi, mabalaa yananisakama mimi oh.
Yani leo wakutapeliwa mimi, hivi leo wakusalitiwa mimi, kweli ndio naibiwa mimi, watu wananigeuka mimi.
Linapotaka kuja balaa halitoagi taarifa, linapotaka kuingia balaa huwa halipigi hodi.
Safarini kuna balaa, kijiweni nako balaa, wana ndugu wana balaa, marafiki nako balaa. Hey, yeah. No, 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 yo, yo, yo. Balaa.
Balaa, ili kweli balaa.
2022 kizingua tunazinguana.
Mnajua kucheka sana nyi.
Haswa kama unavyoona.
Hapana kaka, sio mimi, ni huyu na huyu hapa.
Kelele mpuzi wewe.
Kwani we kaka, kila akicheka na kucheka wewe?
Mnajua kucheka sana nyi.
Ulitaka tulie?
Sasa huu moto mmeuwasha na mtauzima. Subiri muone habari yake.
Una lolote. Wewe naye vipi wewe?
Sio vizuri.
Achaga maushamba yako, sio vizuri nini?
Sasa mkaka, watu wanajipitia tu mnamcheka kicheko hicho ni nini lakini mimi hata sijapenda hiyo tabia yenu. Ndio maana waga sipendi kuongozana na nyinyi.
Sasa kama hujapenda kwa nini umeongozana na sisi?
Ah, sio vizuri bwana, mimi naenda zangu.
Achaga ujinga wewe.
Alafu wewe. Alafu kwanza leo sio rafiki yetu.
Yaani wewe sijui upoje. Wewe sijui upoje, mnenda kwa mwana kwenda afu wewe dawa yako inachemka wewe.
Kweli ndio naibiwa mimi, watu wananigeuka mimi.
Tena uko naye.
Linapotaka kuja balaa halitoagi taarifa, linapotaka kuingia balaa huwa halipigi hodi.
Safarini kuna balaa, kijiweni nako balaa, wana ndugu wana balaa, marafiki nako balaa. Hey, yeah. No, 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 yo, yo, yo. Balaa.
Balaa, ili kweli balaa, ona sasa limekupata leo, pole sana baba, pole balaa, ili kweli balaa, ona sasa limekupata leo, pole sana mama.
Yani leo wakutapeliwa mimi, hivi leo wakusalitiwa mimi, kweli ndio naibiwa mimi, watu wananigeuka mimi. Yo, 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 yo.